E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Naona maoni ya watu bwana amekuwa ni mengi kweli kweli, baada ya Juma Lokole kuonesha kwamba bwana yeye yuko upande wa Zuchu na hakubaliani kabisa na issue nzima ya Diamond Platnumz kupinduliwa kwa Zuchu na Tanasha Donna Oketch. Yaani Diamond Platnumz atolewe kwa Zuchu na Tanasha Donna Oketch. Juma Lokole kama ambavyo tunafahamu ye mwenyewe anasemaga kwamba Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye hampendi. Yaani Juma Lokole hampendi Tanasha, hampendi Hamisa, lakini vile vile hampendi Mange Kimambi. Kwa ni miongoni mwa watu ambao hawapendi. Kwa automatically hawezi kuwafagilia na kuwakubali kwamba bwana arudiane na Diamond Platnumz na nini, ila kama bosi wakirudiana basi Juma Lokole naye atabadilisha majeshi, ataanza kumsifia Tanasha Donna Oketch na nini. Siku tena wakija kuachana tena, mambo ya kumponda yataendelea kuwa pale pale, kama ambavyo alisemaga ajui kukatika Tanasha kitandani mara sijui nini, na Tanasha tukaona naye amemtupia maneno. So yeah, Juma Lokole bwana amemposti Zuchu alafu anakuja na kusema kwamba Zuchu wa Diamond Platnumz. Maana yake Zuchu ndio wa Simba, ndio mwanamke wa Diamond Platnumz, ndio mwanamke wa Simba na sio Tanasha Donna Oketch. Unaona bwana. So baada ya kusema hivyo watu wanasema kwamba kwa hiyo kama Zuchu ni wa Diamond Platnumz basi Tanasha Donna Oketch ni wa Mama Sandra, Mama Dangote, kwamba Zuchu kama ni wa Diamond basi Tanasha ni wa Mama Dangote. Sasa tuone hapo nani mshindi. Unaona bwana, je, ni mama au mtoto? Atakayeshinda manake atamuingiza yule mtu kwenye familia. Endapo Diamond Platnumz akishinda atamuingiza Zuchu kwenye familia yao. Endapo Mama Dangote atashinda atamuingiza Tanasha Donna Oketch kwenye familia yao. Akaja akasema na bado mpaka mseme huyu Mungu anampandisha kwelikweli, strong woman. Kazuchu ketu kana nyota. Anasema kuna watu wanagundu kwelikweli. Huyu akaja akasema kwamba tunakapenda sana, hakuna wa kuwaachanisha apart from God. Unaona bwana. So hapa anasema kwamba Zuchu na Diamond Platnumz hakuna yeyote, nobody atakayewaachanisha isipokuwa Mwenyezi Mungu tu. Yakaja akasema Juma kwa kufosi mahusiano ili uhusiano liende hujambo kwelikweli. Unaona bwana. So hapa anasema Juma Lokole ni kama anafosi husiano la kwake Simba na Zuchu liende. Unaona bwana, lakini ndio hivyo familia hailitaki. Mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli mimi napenda Diamond Platnumz amuoe Tanasha Donna Oketch na sio Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba nilijuaga ukiwa mwembamba unapendeza, kumbe woi, wanaume sijui wanataka nini jamani. Akaja akasema kwamba nenepa tu, hawajui wanachokitaka bado, kwa sababu kwamba yupo kama mshumaa wa Krismasi, kwa sababu kwamba kamwili kepesi kanatingishika bila kufosiwa, kwa sababu kwamba kucheza kabisa mtoto unajua mpaka unajua tena, watu wasiokupenda watateseka sana, kwa sababu kwamba Zuchu wa Diamond Platnumz ni mrembo kwelikweli, ikapendeza, kwa sababu kwamba msanii hata ukiwa na sauti nzuri kama haujui kudansi huendi popote. Ndio maana Diamond Platnumz kakomaa miaka mingi kwenye game, Zuhura ni moto. Yakaja akasema kazi yake hiyo, unamuona kama anacheza kumbe anafanya kazi kweli, dunia hamna kazi rahisi aisee. Yakaja akasema kuna watu wana mili mizuri kwa kweli, ndio una miaka 29 lakini mwili wako ni mzuri, kwa sababu kwamba kibinti kinajua kudeka kama mishangazi ya Mikocheni, kwa sababu kwamba ukiwa stejini, akiwa stejini ni Zuchu. Yakaja akasema kwamba ndio wigi la milioni ngapi hilo? Yakaja akasema Zuu, wewe ni next people, yani people of the people by the people, enjoy mwaya mpaka waungane wote magumegume walete dola zao ili wewe ukimbie tu. Enjoy honey, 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 umemaliza kazi yako, yani mpaka waseme bado hawajasema. Kwa kimoja kucheka. So hapa anamaanisha kwamba kina Tanasha Donna Oketch yani mpaka waseme kujiletelesha letelesha madora madora na nini ili Zuchu afukuzwe, lakini bado mambo ni moto kwelikweli. Yakaja akasema kwamba hizo ni jasho yake yeye.
Afanye kazi, wenzake wanakula kubeba dola hadi yeye aseme though. Sijui bwana gani huyo. Yakaja akasema bode kinanda, she is so beautiful. Kwa sababu kwamba Kazuchu kadogodogo kama kanafunzi ana miaka 27 plus, ila kuna ex wangu ana miaka 20 tu, mwili kama kiboko tayari kashaumaliza mwendo. Wanawake punguzeni kula jamani, na mfanye mazoezi na mnapenda kuonekana wazee wakati bado watoto. Yakaja akasema sema kaka yetu sasa hiki kijitu kweli ndo kikawa kipenzi chake. Anasema kwamba ili kionekane lazima kipate makeup. Anasema ila anapata sowabu mwaya kwa sababu amemhurumia mtu, kwa sababu kwamba watu wamezoea rangi nyeupe kwa mademu kuwa ndo wazuri, ila black is expensive. ZUCHU na Abi ni moto. Kwa sababu kwamba kabisa na tunazidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu Diamond pamoja na ZUCHU awanyanyue zaidi. Yakaja akasema kwamba utasikia ebu futa. Yakaja akasema ZUCHU ni kwamba ZUCHU na Zuhura na ZUCHU ni watu wawili tofauti. ZUCHU anajua sana, anajikubali. Yakaja akasema hii imeenda. Yakaja akasema kwamba du ya kikweli ZUCHU mama mkwe anakupenda usijali, ila kama ni wewe chapati na dollars ungechagua nini jamani? Akaja akasema tunasubiri na Khadija Kopa aseme, maana wenzie washasema tayari. Mwingine pia akaja akasema hamna lolote stejini, anajisahau sana, poor performance kisa chakula ya Mondi. Akaja akasema pia kwamba anasema kwamba Juma mnafiki sana. Nani Diamond Platnumz anasema mbaya sana Mama Dangote omba radhi. Okay. Yakaja akasema ni spotini jamani, matangazo. Yakaja akasema nilinyimwa lakini kuvaa uniform na ziheshimiwe, kwamba mlinyimwa lakini kuvaa uniform na ziheshimiwe. Okay. Yakaja akasema kwamba na tumiguu kama kuni la misibani na aachane tu na Diamond Platnumz. Mwingine pia akaja akasema kwamba akanajichetua ndo kuvaaje hivyo jamani. Haya,